Karibu kabisa katika viunga vya Misungwi CDTI. Hii ni Chui TV, tuko live kabisa na leo tunakuletea habari za michezo na burudani. Mchambuzi wako wa zamu ni official Barandaje mchambuzi, na leo nataka tuongelee mchezo kati ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Congo DRC, mchezo ambao unaenda kufanyika kesho saa 10 kamili katika majira ya Afrika Mashariki, saa 10 kamili jioni, mchezo ambao Tanzania kwa maana Taifa Stars tunahitaji matokeo kuweza kujihakikishia nafasi ya kwenda Qatar 2022, Mungu akijalia. Kwa ni mchezo ambao tunahitaji dua za Watanzania wote kwa ujumla, mashabiki wote wa football popote pale walipo. Tunajua Kongo ni wazuri katika viwango vya football duniani wametuzidi, lakini haina maana katika football lolote linaweza likatokea. Kupitia waziri mkuu kama serikali ametembelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ameweza kuzungumza na wachezaji amemwahidi kupitia captain wao Diego Mbwana Ali Samatta kwamba wamejipanga vizuri, kila mchezaji yuko tayari kwa ajili ya kupambana na mchezo huo. Pointi tatu kwa Tanzania itakuwa ni msingi sana. Ikumbukwe Tanzania anaongoza group J akiwa na pointi 7 akifuatiwa na Benin, DRC Congo na huku Madagascar akiwa anafunga kundi kwa maana kuwa nafasi ya 4. Mchezo huo una tafsiri kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Ikumbukwe hatujawahi kushiriki katika mashindano makubwa kama haya, na hii imekuwa kama ni nafasi kubwa sana kwa Tanzania kuongoza kwa hatua hii mpaka sasa hivi mbele ya Kongo, mbele ya Benin sio rahisi kama ilivyokuwa imefikiriwa hapo awali. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri kwa Tanzania, tuna imani tunaenda kuchukua pointi tatu hiyo kesho, Mungu akijalia, saa 10 kamili jioni. Kwa Tanzania tusapotiane kwa sababu hii ni timu yetu ya taifa, Taifa Stars, tuipe support. Kim Poulsen amekuwa ni kocha mzuri sana kuanzia katika kufundisha kwake na formation uwanjani. Tunaamini kesho Mbwana Ali Samatta, Simon Petgood Msuva na wengine wengi ambao watapata nafasi ya kuanza kesho watatuwakilisha vizuri kama Tanzania. Kwa hiyo mwana Misungwi, mwana CDTI, kwanza nikuombe usisite kusubscribe katika channel yetu ya Chui TV na ile ya Misungwi CDTI ili kuweza kupata updates na taarifa zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Asante sana kwa kunisikiliza.